Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi, wadangaji, wadangaji.
Lazima awe chizi. Nimemaliza kazi yangu. Gwiza ndota, gwiza. Miaka ya kobe, miaka ya kobe. Kazi imeisha. Nenda kale binti yangu, hakuna atakaye kusumbua. Na wewe hakikisha unasoma, sio unaendekeza umalaya tu kuoga.
Basi sawa, asante mjomba.
Chepu, nenda kale huko. Ovyo, mnaacha kusoma, mnahangaika na mambo ya wakubwa tu. Tulia, utayakuta. Ovyo, umalaya tu kuoga. Wakulungwa.
Unadhani nani asiyekujua kwenye huu mtaa mzima kwamba wewe ni kibonge kibamia?
Yaani una maana kwamba mnakaa mtaani mnazungumza mimi kibonge kibamia, si ndio?
Nini? Hmm? Yaani unanipa shilingi 2000. Kwa hiyo 2000 mimi itanisaidia nini? Yaani kunigaragaza garagaza kwetu unanipa shilingi 2000?
Sasa shilingi 2000 kwa mwanafunzi. Kwa ni ndogo hiyo? Kwa mwanafunzi 2000 kubwa sana. Yaani kubwa mno. 2000 ndogo kwa mwanafunzi. Yaani ukifika shuleni unakuwa wewe bosi. Yaani wewe bosi kabisa. Yaani bosi.
Kwa ndo kama nilivyokuambia. Kwa leo utanisamehe, ila usijali. Kwa siku zijazo najua utaenjoy zaidi ya hapa. Yaani kuna vitu special.
Kwanza mimi niseme nimefurahi sana kusikia hivyo. Yaani kwa kitendo tu cha kuniambia kuwa hii show ambayo umenipa leo ni trailer, yaani picha kamili siku zijazo nitakuja kuliona, basi hii inadhihirisha wazi wazi kwamba wewe ni fundi wa kupitiliza. Kwa hiyo mimi niseme tu nimeenjoy sana.
Mnaleta dharau. Tunakuuliza mnaleta dharau.
Nisikilize. Umeshachezea watoto wa watu. Umeshachezea wanafunzi wa mtaa mzima huu hapa.
Hamna asiyekujua kwamba wewe ni kibonge kibamia.
Sasa subiri ni kufanya kitu hicho ukawasimulia wenzio kwa hilo jina mimi silipendi. Ngoja nikuonyeshe. Kwa nini unaita dharau? Kwa nini unaita dharau? Nani kibonge kibamia? Nakuuliza.
Nisikilize wewe. Kwanza namshukuru aliyekupa huo uzezeta na akakupa hicho kibamia, kwa sababu ulizidi sana kuwachezea watoto wa watu. Na bado
Nina kibamia lakini wanawake napata na nafanya nao hivyo hivyo babu, na kibamia na enjoy tu. Nyie vipi mnaleta mambo ya dharau bwana? Vipi? Nisikilize nikwambie sawa. Kaambie na wajinga wenzako kwamba mimi sipendi dharau. Kibamia cha kwangu, huu tena kwangu, siombi kitu cha mtu. Acheni kunifuatilia bwana, nyie nini?
Nisikilize mjini. Tusifanyane watoto wadogo. Nina akili zangu timamu. Sawa? Huwezi mimi kunibidia bidia hapa kama samaki afu nipe 2000. Naomba uniongezee. Usinichanganye kabisa nikakujazia watu. Ongeza hela hiyo. Ongeza hela.
Ni kwa hayo.
Pia amekuwa hayo, ongeza hela bila hivyo kumbe nitakuwa siondoke na nitapiga kelele kila mtu atajua humu ndani.
Basi basi basi.
Usinichanganye. Wewe mimi, yaani nigeuze hapa nipe shilingi 2000 naumwa, nimeacha kwenda huko shule unakuja pepe hela tena yote na hii. Unaita ubaili hapa, mbona mimi sijakuletea ubaili? Ovyo.
Na kama unaniahidi nitaenjoy zaidi ya hapo siku zijazo, basi you are welcome muda wote, ila jitahidi sana ufanye kama ulivyofanya leo. Uhakikishe muda huu ambao Charlie atakuwa ametoka amekwenda shule, basi unakuja tunafanya mambo yetu, tunaondoka.
Sijali, mimi ni wako, bado nipo na nitaendelea kuwepo. Wewe tu na muda wako.
Kwani mnapenda kunifuatilia?
ndio nishasema ni kibonge kibamia, utanifanyaje?
Nyie mnadharau sana. Na wewe sikudumia haya, ondoka zako katafuta nyanya sehemu nyingine kama utapata nyanya nzuri kama za kwangu. Nenda sasa.
Na kwa taarifa yako, sihitaji huduma yako.
Oye, unaita dharau, umeona umeniumiza? Mimi nakupiga na nasi, nakupiga na nasi bwana, nakupiga. Wewe vipi?
Okay, nataka nizungumze kitu kimoja wanafunzi wangu. Sasa hivi tunakwenda kuingia katika kipindi cha mitihani, si ndio? Nategemea mtafanya kitu kizuri sana kwa sababu kama mnakumbuka mwaka jana katika mitihani ya mashindano ya wilaya shule yetu iliweza kushika namba 2. Sasa nataka tukashike namba 1. Na kushika namba 1 ni very simple, very simple. Kushika namba 1 ni very simple, very simple. Hebu tujipigie makofi kwanza kidogo, alafu tucheze hivi kidogo. Sasa kuna baadhi ya wanafunzi wana tabia chafu, si wote, simaanishi wote. Hawataki kujisomea. Tukumbuke wazazi wetu nyumbani wanaumiza kichwa kwa ajili ya kuuza vitumbua, miogo na vibagia ili nyinyi msome muje kuwasaidia baadaye. Haitakiwi muwe mabogas, inatakiwa muwe watoto wa faida. Sawa sawa? Inatakiwa msome kwa wakati. Sawa sawa? Unapokuwa nyumbani sio ufike uanze kucheza ladies, sio ukaangalie Ema TV. No. Tunakwenda katika kipindi kigumu sana cha kwenda kuwaaminisha wazazi wetu katika zile senti zao wanazozitoa basi zikalete majibu. Okay? Yes. Very simple, very simple. Very simple, very simple.
Ndio maisha ambayo amechagua kuyaishi.
Wewe umeakanyaga tena umeatimba. Nilikukanya kushobokea shobokea wajomba zangu, ona kilichokukuta. Umeleta kisura chako cha mapenzi, umeneng'eneka. Ona sasa nimekupa kibamia, unacheza cheza na wanafunzi, umalaya tukuoga chefu.
Kweli bwana Mwakatobe, wewe unajua ndugu yangu ya muda mrefu sana, unaona mimi wewe kweli nimekosea, lakini usinipe adhabu kama hii, mimi nadhalilika Mwakatobe. Mimi sasa hivi nikipata wanawake wananikimbia. Unaona nipa inafanya mimi niishi maisha magumu sana. Wewe ndugu yangu, kwa nimekuja ni kuombe radhi tuyamalize yaishe, usiniache hivi hivi Mwakatobe, tafadhali ndugu yangu.
Limekuwa chizi, limekuwa kama zombi. Lina kibamia hapo, limekuwa ndondocha zombi, haujui. Yayo ni ndo madawa, nimekuloga mimi, nikiroga nimeloga.
Kila mtu anamuona ni kama rika lake vile. Karibu sana.
Okay, sawa. Lakini mpole mimi kama nilivyokuambia. Yaani mimi kikweli nimechoshwa kabisa na haya maisha ambayo tunayaishi hapa. Yaani kama unataka ni bora upange chumba kingine kwa ajili ya mdogo wako. Alafu mimi ikiwezekana nihamie tu hapa, nihamishe na vitu vyangu, tuishi wote kama mke na mume. Na kama unavyojua mwenye nyumba kila siku ananiita. Kila siku ana jambo anataka kunieleza mwenyewe anadai. Kwa mimi nahisi kabisa anataka kuniambia kuhusu hichi kitu. Kwa hiyo fanya vyovyote vile, mimi hadi nihamie hapa, mtafutie mdogo wako chumba kingine akae na mimi niwe huru hapa jamani. Mbona nakuwa kama mkimbizi?
Nakuelewa sana. Na labda nikwambie tu, hadi huyo mama mwenye nyumba wakati anakuita mimi nilikuwa nasikia kila kitu. Lakini tu mimi nikupongeze kwa kile ambacho umekifanya. Nikwambie tu, katika maisha yako yote ambayo utakayokuwa unakuja hapa nyumbani kwangu, usije hata siku moja kudiriki kumpa nafasi yoyote ya kumsikiliza huyo mama mwenye nyumba. Kwa sababu mimi kitu ambacho nakijua kwake yeye, hakuna chochote ambacho yeye anataka kukifanya zaidi ya unafiki. Yaani hapo amekalia umbea tu, hamna kingine chochote ambacho anataka kukwambia wewe. Kwa mimi nikupongeze tu kwa kuto kumsikiliza. Kwa ufupi ni achana naye tu.
Lakini mimi mtu mzima yule, pengine ana jambo la muhimu tu anataka kunieleza.
Haijalishi. Kitu pekee ambacho nataka kukifanya ni kunisikiliza tu mimi. Nikwambie tu, kwa sasa nataka tutumie muda wetu vizuri.
Yaani nishakujua. Yaani ushanijulia na unajua kiasi gani nakupenda. Kwa hiyo unanichokozea pale pale tu ili yaishe.
Uko sahihi katika hilo.
Kweli bwana, nimegundua wewe noma ndugu yangu, umeloga na nimelogeka na niona nimekuwa hivi, kwa hiyo nisaidie bwana Mwakatobe.
Unataka nikutibie? Una moyo?
Ndio mimi moyo nao
Una ujasiri?
Mwakatobe, mimi niko tayari kwa lolote wewe uweze kumsaidia ndugu yangu bwana.
Una kaba?
Kama nayo ndio.
Ushawahi kukaa Zanzibar
Zanzibar mimi sijawahi kukaa, sema nishawahi kuendaga zamani sana, lakini sikuwahi kukaa.
kwa Mpalange? Kama nakufananisha kama ulishawahi kukaa.
Hamna bwana, mimi sijakaa bwana.
Duniani wawili wawili. Sasa nitakusaidia, usijali, sawa? Ngoja nianze tiba yangu. Umeiona hii ilizi?
Nimeiona hiyo.
Utanuia kwenye hii ilizi, unasema ewe kibamia, kama unavyotumika kwenye kupikia, rudi kwenye hali ya kupikia, sio kwenye mwili wangu. Niache niwe kwenye hali yangu ya kawaida, sawa sawa. Kisha uombe na uchizi ukutoke, sawa? Kamata. Usishangae ilizi kubwa kama mto, hiyo dawa hiyo ndo tiba yako. Haya, nuia.
Ewe kibamia, kama ulivyokuwa unatumika kupikia mboga, rudi kupikia mboga. Mimi ni kwangu sikutaki, alafu niwe sawa sawa, huu chizi pia nao siutaki.
Tupa hapo. Majini yamekuweza, yamekupa kibamia kidogo dogo, kidogo dogo. Unakosa chumba eh? Unakosa toto zile. Chefu, umalaya tukuoga. Acha kupenda wanafunzi. Kama unapenda penda wanafunzi, wewe una mke, mshonee mkeo uniformu, bwege we. Umalaya tukuoga.
Ooh.
The bad number.
Yeah. Asofunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Haki leo ndo ninayaona, kwa maana yamekabili.